Alizaliwa na kulelewa kwenye jamii zilizochanganyika. Akiwa mtoto na hatimaye kijana, misamiati miwili hakuifahamu ukabila na kutawanyika. Ndani ya roho yake aliamini kuwa sisi sote ni kitu kimoja, kabila moja, kwani kila upande alitazama kwenye nyuso za watu waliona tu kitu kimoja, umoja. Ni wakati mmoja tu karibu hili libadilike kwenye mwaka 1992, lakini hayo yote aliyasikia na mamake mzazi na mlezi, kwani wakati huo hakujua wala kusikia ubaguzi. Shule alienda chekechea na matope walichezea, ndimi tofauti waliongea, idhina de adhima ber we mwega de mwega ichamege achamege mbuyore mbuyamuno. Ungeuliza kabila lake gani, ungechoka kungojea. Jamii ilitawaliwa na utu na katu utu haukukosa. Walisameheana na baadaye kucheka punde alipotendeka makosa. Dawa ya kila kitu walifahamu ni tabasamu, kusamehe, kusahau na kupata funzo, ndivyo alivyomfunza mwalimu. Marafiki zake Kiprono, Kioko na Barasa aliwaona wote sawa, lugha na mila zao tofauti alijifunza, lakini tofauti zao hazikuwatenganisha, ziliwatanganisha na heshima, amani na umoja walidumisha. Umleavyo mtoto ndivyo akuwavyo, vivyo hivyo tuifanyiavyo nchi ndivyo ikuwavyo. Shuleni kidogo hali ya anga ilibadilika, aliwaona kama ndugu na dada wakavalia miwani ya ukabila na chuki, akabaki amejiuliza nini hii sasa. Alishangaa kuona watu wakiangaliana kwa jicho la dharau, eti kwa sababu ya matokeo ya uchaguzi, sasa eti kuna ubaguzi. Alishangaa kuwaona marafiki majirani waliombana chumvi miaka nenda miaka rudi wakiinuliana upanga. Alishangaa kuwaona waliomsifu Mola Hosana pamoja wakisalitiana uhai Mungu aliotupa wengine wakajipa mamlaka kukatiza mali. Akashuhudia wakibomoa mali yake, akashindwa kuokoa, akabatizwa jina jipya mkimbizi, kukimbia kutoka hema hadi hema, huku hema yakakuwa ndo maisha, akiwaza na kuwazua ni lini kilio chake mkimbizi kitasikika. Kila mara akiwaza na kuwazua iliyotendeka, yeye hujiuliza makweli kulikuwa na haja ya chuki na ukabila eti kwa sababu ya mitazamo tofauti ya kisiasa. Makabila hayana shida, ukabila ndiyo shida. Ukipanda ukabila utakufa bila, na ukubwa wa kabila si idadi, ukubwa wa kabila ni sera. Kijana alikuwa msabato, kila Jumamosi akienda kanisani alimsikia mhubiri akisema sisi hii dunia ni abiria, twasafiri, tunapanda na kushuka, lakini machozi yanamtiririka, kwani anashindwa kama kweli sisi hii dunia ni abiria, mbona wengine walazimishwa kushuka? Lakini kila mara kila mara huyu kijana akiangalia jamii kwa macho na sura ya upendo, kwa macho na sura ya upendo, anaona Kariuki na Atieno wakivishana pete, anaona Wamboi akikula samaki na Odhiambo akikula githeri, anaona Kamau akihamia Kisumu na Okinda akihamia Nyeri, anaona umaskini na njaa yakiwa yaliyopita, anaona Achieng akikuwa rais na Wanjiku akikuwa makamu. Anaona siasa za sasa zikipigwa msasa na Wakenya wakiamua mwaka 2007 kama waturudi. Huyu kijana kabila lake ni Mkenya, asichojua na asichofanya ni kutawanya. Mambo matatu aheshimu ni undugu, amani na umoja. Rangi nne aheshimu ni nyeupe, nyeusi, nyekundu na kijani kibichi. Kila siku sakafuni, magotini kwenye sala, huyu kijana aomba Mola hizi rangi zituweke pamoja kama ndugu na dada, baba na mama, tuwe kitu kimoja, familia. Huyu kijana kabila lake ni Mkenya, asichojua na asichofanya ni kutawanya. Mambo matatu aheshimu ni undugu, amani na umoja. Rangi nne aheshimu ni nyeupe, nyeusi, nyekundu na kijani kibichi. Kila siku sakafuni, magotini kwenye sala, huyu kijana aomba Mola hizi rangi zituweke pamoja kama ndugu na dada, baba na mama, tuwe kitu kimoja, familia, familia, familia.